Watu wanamwambia yuko pale Nyerere, yuko kwa Abdu pale. Watu wanakwenda pale, wataingia pale, watamsalimia, watapita.
Mm.
TANU inapata nguvu. Ndio nikasema mwanzo hapa pana historia kubwa sana ya Mwalimu Nyerere, historia yake mwenyewe. Na hakika Mwalimu angenyanyua kalamu kuandika, angeeleza yeye hapa. Sasa basi, wewe nikwambie kitu kingine.
Nipe.
Mchana ilikuwa ikifika hapa, Abdu anamwambia Sharif Abdallah Attas, ongozana na mwalimu naende nyumbani mkale chakula.
Mm. Mm.
Yeye alikuwa atoki, yeye mpaka jioni. Wanaondoka Sharif Abdallah Attas na mwalimu mguu kwa mguu mpaka kwa Mama Dezi, mkewe bwana Abdu pale. Wanakula chakula, wanamaliza, wanapumzika, alafu wanarudi kazini hapa.
Mtaa wa Grey huo sasa.
Kuna historia kubwa ya Mwalimu Nyerere hapa. Basi hii historia jamani, hivi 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 sijulikane, eh?
Okay.
Sasa ilipokuja michango, unapokuwa na wafanyabiashara hapa, unategemea wewe utashindwa kupata mchango hapa, eh? Michango yote hii ikawa sehemu moja kubwa ya TANU. Chakula cha Mwalimu Nyerere hapa hapa alikuwa ananunua Mchume Kiacha hapa asubuhi na kuja na roba tano, dereva yake Saidi Kapta, watu kwa wanamuita lake Saidi tano kwa jina lake, anachukua chakula hapa anapeleka Magomeni, majumba sita, maduka sita kwa Mwalimu Nyerere pale nyumbani kwake.
Naam. Mm. Naam.
Kuna historia kubwa sana ya Mwalimu hapa, kubwa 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 kubwa, na haya ndio ninayajua mimi.
Okay.
Kuna mengine, historia ya TANU nyingi iko mikononi mwa watu.
Mm. Sasa mwaka 1975 soko hili lilijengwa upya, historia inasema hivyo, na ndio wakati wa uongozi wake mwenyewe baba wa taifa Mwalimu Julius Nyerere, na anatajwa Mwafrika ambaye ndiye aliyechora ramani ya jengo hili, na Mwafrika huyo anatajwa kupata elimu yake kule katika moja ya nchi za Ulaya.
Na Israeli, alisoma Israeli, Beda Mule anaitwa,
Alisoma Israel, naam, Beda Mule alisoma kule Israel, naam, ni mtu wa kusini kumbe.
mtu wa kusini.
Alisoma Israel, Mwafrika huyu Mtanzania, sina shaka ndio hiyo kusini anakotokea. Pengine labda kwa usanifu wa kipindi hicho na utaalamu aliouonesha na Mwalimu kuonyesha azma ya kutaka kulitengeneza, kulikarabati jengo hili liwe la kisasa kwa mtazamo huu tunaouona, unazungumziaje hili?
Ilimpa sifa kubwa sana Beda Mule. Jengo hili lilimpa sifa sana, na hasa lile shimo pale pale unapotokea nje pale pale Narung'ombe na Nyamwezi, shimoni pale, hile ndio lilikuwa jambo kubwa, maanake mambo yote yako chini huko huko juu, yani kama vile ile unaweza kusema store yenyewe ya bidhaa ikitoka kule inaingia kwa chini, watu wanunua kule.
Ndio wanaita Shimoni. Mm. Ndio. Mm. Ndio.
Wallahi hii historia lazima hii historia hapa lazima pawekwe bango pale palipokuwa ofisi ya Bucket Master pale pale yuko bango sema hapa ndiyo Mwalimu alipojuana na watu wengi wa Dar es Salaam na akapata kuungwa mkono na watu wengi sana hapa, ya kuweza kuwasukuma watu kuingia TANU na kuja na uwe Mwalimu. Na sehemu nyingine Anatoglo, ukumbi Anatoglo pale ndio aliponyanyua hatua yake ya kwanza, amechaguliwa kuwa rais wa TAA tarehe 17 Aprili mwaka 55, yeye akiwa rais, Abdul Sykes akiwa katibu sekretari.
Naam.
Watu hawa wawili hakuna njia unaweza kuwakwepa. Ukimtaja Nyerere ukamtoa Abdul, mambo mengi utakuwa uyapata. Hapa nakuja Kariakoo, Mwalimu nani alikuwa anamjua? Anamjua Abdul peke yake hapa. Abdul alikuwa anamjua Abdul, eh? Nani alikuwa anajua kama Mwalimu anakaa nyumbani kwa Abdul Sykes pale? Nani alikuwa anamjua? Lakini watu walipokumbuka wakati huo mwaka 50, mtu Mkristo na kwenda kutafuta nyumba Kariakoo, akisema jina lake je, unaambia nenda Mission Quarter. Leo huyu anakuja kukaa na Waswahili huku. Kwa leo unaweza wewe usione ule uzito wake, lakini hii ndio ilikuwa misingi ambayo wazee wetu waliweka, ambayo ilikuja kutusaidia baadaye kuondoa ule ubaguzi.
Mm. Okay. Ubaguzi wa aina gani hasa?
Ubaguzi wa dini. Wewe unaambiwa Mission Quarter, unamsikia inaitwa Mission Quarter. Yaani kule wanakaa wa misheni, huku wanakaa Waislamu. Waingereza hawakutaka kuwabagua watawale, eh? Nyerere anakuja kukaa hapa na Waswahili pale Agrey. Yeye na Mama Maria. Anatembea mkono kulia wa Sharifu Abdallah Attas.
Na ngoja nikwambie kitu kimoja. Kuna picha mwaka 55 Nyerere anakwenda Yuno, katika watu waliomsindikiza, hiyo picha nitakupa uione. Mtu wa kwanza ni Bi Chiko binti Saidi Kisusa, mke wa Shariff Abdallah Attas. Jiulize, Mwalimu alijiona vipi na mke wa Shariff Abdallah Attas? Jiulize wewe. Mwaka 55 Februari Mwalimu anakwenda Yuno, anayefuatia ni Bi Titi Mohamed, anayefuatia Bi Mwamvita binti Mnyamani, Mwalimu Nyerere mwenyewe. Hapa anasimama Lucy Lameck na hapa Tatu binti Mzee. Hiyo picha katika picha za mwanzo kabisa za Mwalimu Nyerere 55 safari ya Yuno.
Naam,